Ukristo misingi yake ni nguvu za Bwana. Ukristo misingi yake haija kuvunjwa. Waliwahi kuwepo akina Herode, walikuwepo akina Potifa, walishapita wafalme wengi. Ukristo hakuwahi kuufuta. Ukristo msingi wake ni msalaba, na msalaba ndio asili ya ushindi wetu. Msalaba haujawahi kushuka popote pale. Mimi nasema hivi, fanyeni mwezavyo, Ukristo utawameza. Namwambia wazi Rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan, kwenye mambo ya dini usijiingize. Unahitaji kula za watu wote, unahitaji za Wakristo na za Waislamu. Unaposhauriwa na Wakristo utaki usikiliza, alafu watu wengine utukamate utuweke ndani, hutatuweza. Na kwa pia kwa Mungu kama ishivyo, hutatuweza. Namwambia Mama Samia, labda kama alikuwa jui waraka Katoliki waraka gani, nikukumbusha kidogo. Waraka wa Katoliki sio waraka wa Tanzania, ni waraka wa dunia. Wakatoliki hapa kwetu wako zaidi ya milioni 28. Ni waraka unaandikwa na mchakato mrefu, unapelekwa kwanza Vatican kwa Papa, anausoma, anauelewa, anaita jopo la makardinali wanaupitia, wanaona uko sawa. Wakiupitisha ule, wanateua nchi zingine kama sita, sio Tanzania peke yake, nchi zingine ngapi? Sita, ziusome kwa niaba ya Tanzania. Ukipitishwa hapo, maaskofu wote, maaskofu wa Katoliki sio wazembe wazembe kivile, wanawasiliana na Vatican moja kwa moja. Maaskofu 37 walifanya kazi ya baba askofu vizuri kabisa, wakanyosha mambo, wakasema usomwe nchi sita na usomwe wiki 6 hapa Tanzania, ambao wiki iliyopita ndio ilikuwa wiki ya 6 ya mwisho. Usifikiri kuupuuza waraka ule utakuwa salama. Ule waraka unaweza kutoka kwenye kiti. Unaanzisha ugomvi kati ya nchi ya Vatican na nchi ya Tanzania. Makanisa yetu mengine haya, baba askofu, tumo ndani ya nchi, yaani kwamba utawala ni mwingine na dini nyingine, lakini mnakuwa chini ya utawala. Katoliki ni nchi kabisa, ina rais wake ambaye ni papa. Hata akija hapa anakuja kwa hadhi kama rais wa nchi.